Karibu mpenzi msikilizaji katika sehemu hii hapa ya kwanza kabisa ya msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri, Nina Imani Yatakuisha. Katika sehemu ya 10 na ya mwisho katika msimu wa kwanza tuliishia pale ambapo Teddy akiwa yuko chumbani katika kile chumba cha hoteli anakoishi na Lawrence, mara alisikia mlango ukiwa umegongwa akiwa amejipumzisha, na ndipo alipoinuka na kwenda kufungua. Baada ya kufungua tu mara hapa anakutana na Recho. Recho alikuwa amefika mara pale mara baada ya kuondoka nyumbani kwake baada ya kutimuliwa na Arnold. Baada ya Arnold kujua kwamba alikuwa ameshafanikiwa kuweza kutapeli mali za Recho. Je, mambo yalikuwaje? Majibu utayapata ndani ya sehemu hapa ya kwanza kabisa. Kumbuka pia kwamba Lamek alikuwa ameenda hospitali kuonana na Kendi, na Kendi wakati alikuwa ameshachukua rekodi ya maneno alikuwa anaongea Dennis kuhusiana na Dora. Je, mambo yatakuwaje? Twende pamoja ndani ya sehemu hapa ya kwanza kabisa msimu wa pili wa simulizi Nina Imani Yatakuisha. Mtunzi ni Dafeti Feti Lucas, mimi director Owen kutokea hapa Simulizi Mix, na unaipata simulizi kupitia YouTube channel yetu ya Simulizi Mix, hivyo hakikisha umesubscribe, lakini unaipata bila kusubiri ndani ya application bomba kabisa inayokwenda kwa jina la SMX app, ambapo huko unaipata kwa haraka bila kusubiri. Kama unatumia simu aina ya iPhone, tucheke kupitia 0677 062012 uipate simulizi mpaka mwisho pia bila kusubiri. Tuendelee na sehemu ya kwanza kabisa msimu wa pili kujua nini kiliendelea. Recho bila kusema kitu alibaki kimya, chozi likimdondoka. Teddy aliona cha kwanza ilikuwa ni kumkaribisha ndani aweze kumuuliza vizuri kilichojiri. Baada ya kuingia, Recho alikaribishwa kwenye kochi na kukaa. Kuna nini Recho, na mbona upo kwenye mazingira ya huzuni sana namna hiyo? Siamini kabisa kama Arnold angelikuwa ni mnyama kiasi kile. Arnold ni mtu mwenye roho mbaya sana na asiyekuwa na huruma hata kidogo. Kwani amekufanya kitu gani? Arnold ana mahusiano ya kimapenzi na rafiki yangu Flora. Na Flora kwa sasa hivi ni mjamzito. Ile mimba ni ya Arnold. Nimeumia sana yani. Wananizunguka mimi kwa nyuma. Sasa cha zaidi hapa ni kwamba Arnold amepanga mipango yake ya kuweza kutaka kunifilisi mali zangu mimi. Mpaka na karatasi ameenda kabisa kuiforge. Siamini kabisa yani. Kweli pole sana Recho. Na pia siwezi kuamini kama Arnold angelikuwa ni mnyama kiasi hicho. Yaani namuuliza kwamba ulikuwa wapi jana na nipige mimi kibao. Nilimpenda kwa moyo wangu wote. Nikikumbuka mwanzo alivyokuwa akilalamika tu kwamba ananipenda, kumbe alikuwa ananiigizia tu. Nimeumia sana mimi. Pole sana. Na vipi, umeshakula? Sina hamu ya kula kabisa. Yaani ofisini nimeshindwa kufanya kazi kutokana na haya mawazo tu ambayo nilikuwa nayo. Kichwa kinaniuma sana jamani mimi. Pole, embu acha basi nikakuchukulie dawa na ili ujisikie afadhali. Basi Teddy bwana akatoka na baada ya muda alirudi akiwa na dawa. Recho baada ya kumeza aliomba apumzike kidogo kwa kulala. Muda ukazidi kwenda kwa Dola, naye siku hiyo akiwa yuko nyumbani. Hata Dickson mwanaume wake Kendi alikuwa yuko nyumbani. Dickson akiwa zake chumbani tu anasikia hodi mlangoni. Kwenda kufungua mlango anakutana na Dora. Mambo Dickson. Unasemaje? Jamani, sina kusalimia tu au unahisi kwamba na kusalimia ndo utanipa mimba au? Hebu acha kuongea upuuzi wa mwanamke. Hebu sema shida yako hapa. Yaani umekuwa ni mkali kama pilipili kichaa yani. Kwa mwanamke mrembo kama unadhani kwamba utampata? Alafu we dada, mbona unajivunjia heshima sana wewe? Una matatizo gani wewe? Nataka nibebe ujauzito wako. Na hapa nipo kwenye siku zangu na karibia kumaliza hapa na kipindi hiko ndicho cha muhimu sana. Na pia nataka iwe siri kati yangu mimi na wewe. Dickson pale pale akamramba kibao Dora. Hivyo mwanamke, mbona unaendekeza sana ngono wewe? Halafu unanichukuliaje mimi? Unaona kama mimi nina tamaa sana, si ndio? Achana na mimi wewe. Dickson akarudisha mlango akimwacha Dora akiwa kasimama pale mlangoni. Dora naye akaenda chumbani kwake. Hatimaye muda ulizidi kwenda kule kwa Flora naye akiwa anaongea na simu. Sasa na wewe kwa nini umefanya vile? Wewe unamfokea mtu ambaye kabisa amekuweka humu ndani. Unataka kufanya nini Arnold? Ila mimi nilikwambia kabisa kwamba usimuongelee kwa ukali wewe. Unajua kabisa kwamba uko kwenye mpango wa kuweza kuchukua hizo mali. Sasa bado tujafanikiwa na unaanza kabisa kumletea dharau. Wewe ungemwambia vizuri tu na angeelewa tu. Yaani umeenda kumfokea tu na kumpiga kibao. Akikufukuza je, utafanikiwa na chochote wewe? Anaanzaje kunifukuza nitali bwana, nimeshakamilisha mpango wangu mimi. Hana kitu hapa, maana kila kitu kipo chini yangu mimi. Na karatasi yenye jina lake lipo kwangu na muda wote ule naweza kabisa kuichoma moto kabisa. Hana cha kujitetea. Ila unapaswa kuwa mpole kwake. Hebu igiza basi, maana tunatakiwa kabisa kufanikisha mpango wetu. Unataka nijipendekeze vipi kwake?
Nitakufahamisha. Basi bwana, usiku uliingia kwenye saa 1 usiku kule hotelini. Lecho naye ndo alikuwa anaamka kuangalia sana kuta ni saa 1 usiku. Aliinuka kitandani pale na kuvaa viatu vyake huku akiwa anachukua pochi yake na kutoka chumbani humo. Muda huo Teddy alikuwa yupo nje na rafiki yake Lawrence akiwa anaongea. Anamwona Recho akiwa anatoka ndani ya hoteli. Naondoka Teddy. Unawaga kwamba utakuwa ni salama huko unapoenda? Ndio, wala hata usijali. Recho akaingia zake ndani ya gari na kuondoka zake. Kule kwa Elena naye akiwa hospitali na mama yake, na muda wote alikuwa anautumia kuwa na mama yake, wakati mwingine anamwimbia vinyimbo tu vya kumliwaza. Akiwa anaimba imba huku anachezea nywele za mama yake, mlango ukafunguliwa na akaingia Elisha kakake na Eliza. Nikajiuliza kwamba huyu anaimba hapa sauti nzuri ni nani? Ah, kumbe unajua kuimba Elena eh? Ah, mna kawaida tu mbona. Ndo nimetoka kazini nikasema kwamba nije kujua hali ya mama yako vipi, anaendeleaje? Kidogo jambo, ila Dr. Kenda ameniambia kuwa mama leo alikuwa analia sana. Akimuuliza aseme kitu. Sasa sijui hata analia nini mamangu. Unajua kwamba hata mimi mwenyewe nilimshuhudia akiwa analia tu tulipokuwa tuko nyumbani. Tatizo itakuwa ni nini? Sijajua na mimi kinachomliza ni nini. Usijali, atapona tu. Ila nahitaji kuongea na wewe. Nadhani kwamba umeshaongea na dada yako Tina eh? Kuongea naye kuhusu nini? Kuhusu mimi na wewe. Kuhusu wewe na mimi kivipi? Kuwa nataka kukuoa. Dada yako amesema kwamba umeshakubali tayari. Sielewi tu naongelea nini hapa Elisha. Kwa hiyo dada Tina ndo amekwambia hivyo? Ndio, Elena, wewe ni mwanamke mwenye kujielewa sana. Ni moyo wangu umeanza kukupenda sana. Nimeona kabisa kwamba unafaa kabisa kwa mama watoto wangu. Elisha, unaongea maneno gani hayo? Hebu naomba unisamehe tu kwa kile nitakachokwambia. Ila tu mimi naona kwamba itawezekana. Na kuchukulia kivingine kabisa, na hata mdogo wako Eliza nilishamwambia kabisa ile swala. Najua itakuwa ni ngumu sana kunielewa. Acha nikupe muda tu wa kuweza kufikiria hili jambo, ila natamani sana uwe mke wangu. Okay, acha mimi niende tu na nitakuja kesho kuja kujua hali ya mamako eh. Elisha baada ya kuondoka, Elena kabaki kimya. Ni bora tu mamangu ungekuwa kwenye akili yako, ungenishauri ni yupi mwanaume sahihi kabisa kwangu. Kwa sasa hivi naangalia tu hali yako tu, hakikisha kwamba unapona mamangu. Haya, kule kwa Recho naye ndo alikuwa anafika nyumbani kwao kupiga honi tu. Arnold alitoka na kufungua geti, Recho akaingiza gari ndani. Akiwa anashuka ndani ya gari anashangaa Arnold anamshika mkono na kumkumbatia. Karibu sana mpenzi wangu. Pia nisamehe kwa kile ambacho nilichokifanya leo, ni kwamba tu nilikuwa sijui nilichokuwa nafanya. Na hata kile kibao nilichokuwa nimekupiga kweli najuta sana. Nisamehe sana. Recho alibaki na mchola ndani ana hasira sana na yeye. Recho bila kujibu kitu alivuta mkono wake na kuanza kuondoka. Sasa mbona hunijibu kitu kama umeshanisamehe? Sio mpaka nikujibu. Acha nikapumzike zangu tu maana nimechoka sana leo. Ila nimepika chakula kwa ajili yetu. Kweli wewe ni bonge la akta yani. Acha unafiki sawa? Unasemaje wewe? Unafiki wangu mimi nini? Usiku mwema. Naona sasa unaanza kabisa kunipanda kichwani wewe. Eh? Usione kwamba nakunyamazia kimya. Unataka kunipiga? Okay, nipige basi. Nataka utoke ndani ya nyumba yangu sasa hivi kabla sijakuumbua wewe. Toka ndani ya hii nyumba yangu usiku huu huu na usirudi tena. Na naondoke. Hapa siondoki nimesema. Halafu unapata wapi nguvu ya kuweza kunifukuza wakati kila kitu ni cha kwangu mimi? Eti chako. Unajifanya mjanja sana kwa kufuji karatasi, si ndio? Umejuaje? Yaani una taibu mwanaume wewe. Yaani ukiniona mimi ni mjinga sana, si ndio? Umeenda kufoji karatasi za nyaraka tu za kampuni na nyumba ambavyo wazazi wangu mimi walikuwa wameniandikisha mimi mtoto wao, halafu eti wewe unatoka from nowhere tu kwa uje kuchukua mali zangu. Taperi mkubwa sana na jambazi mkubwa wewe. Nilikupenda, nikakujali, kumbe mshenzi tu wewe. Hujui tu hata mali kwamba zinatafutwa vipi eh? Namna ulivyo mjinga sasa. Unajifanya kwamba unanipenda, kumbe unatembea na rafiki yangu Flora. Na ile mimba ni yako kukataa sasa. Eh? Au na ile unadanganya, na ile unadanganya, si ndio? Siku zote ukitoka tu basi unaenda kwake. Unawezaje Arnold? Eh? Ulikuja hapa kutoka kijijini kwenu ukiwa hujiwezi kabisa na hali yako ya kimaisha. Wazazi wangu wakakulea kama mtoto wao, leo hii eti unataka kunifilisi mali zangu. Nimeshindwa kuzuia hasira zangu. Lakini nakuchukia sana wewe mwanaume. Eh? Na ukijaribu kunigusa tu utaona. Na kufunga, nimesema tena na kufunga. Kwa hiyo wewe ndio umeshajua ukweli wangu, si ndio? Unataka kunifunga? Huna ushahidi wote kwa sababu karatasi ya jina lako ninayo mimi. Arnold aliingia na baada ya muda alitoka akiwa na ile karatasi na kiberiti. Unafanya nini Arnold? Arnold ile karatasi akaichoma bila kujua karatasi aliyokuwa anaichoma ilikuwa ni kopi, ile original anayo Teddy, japo Recho hajui na Teddy hata hakumwambia. Kama una ushahidi kanishtaki. Kila kitu ni cha kwangu mimi.
Nitawapigia simu wazazi wangu na watakuja kuthibitisha kwamba hii nyumba wala kampuni sio vya kwako wewe. Shetani mkubwa tena wa mguu mmoja wewe. Sijui hata nini ambacho kimekubadilisha wewe. Haukuwa hivi Anodi, umebadilika sana. Recho akaingia zake ndani, muda huo alikuwa analia kweli kweli. Asubuhi na mapema, ikiwa ni siku nyingine, Recho akiwa amelala zake tu kule nje, alikuwa anasikia honi ya gari. Baada ya muda wakashuka vijana kama watatu hivi, wakiwa na suti zao safi kabisa. Recho ilibidi avae na kutoka chumbani humo. Habari yako dada, sisi tumetoka serikalini na tunajihusisha na utetezi. Mfano mtu kama amedhulumiwa au anatakiwa kupewa haki yake ya urithi. Kijana ametupigia simu na kudai kwamba hii nyumba ni yake na amekwambia uondoke ukagoma. Hivi Anodi, ndio umefikia hatua hii kweli? Na nyie mnamwamini kabisa anachokiongea huyu? Kwa sababu tumeona karatasi yake pamoja na saini vinavyomhusu yeye. Siwezi kubali mimi vitu vyangu vichukuliwe kizembe namna hii. Naomba kabisa mnipe siku mbili tu nitawathibitisha kwamba hii nyumba ni mali yangu mimi na hata kampuni pia. Sawa, tunakupa siku mbili tu. Wale watu wakaondoka, na baada ya kuondoka tu Recho akamgeukia Anodi. Labda nikwambie tu Anodi, hiyo plani yako basi ulishaferi tayari. Umejiona kwamba ni mjanja sana, si ndio? Ila utakuja tu kulipa tu, wewe ngoja. Wewe hesabu tu kwamba siku za wewe kukaa humu ndani, na sio ndani ya hii nyumba tu peke yake, hata uraiani pia, kwa sababu muda sio mrefu unaenda kuozea jela wewe. Recho akaingia zake ndani. Masaa kadhaa baadaye Recho akiwa ametoka zake tu kwa Elena, naye akiwa yuko zake njiani kuelekea chuo. Kufika tu chuoni alikutana na Mama Tina, na siku hiyo alikuwa ameamua kumfuata chuo. Wewe Elena, mbona unisalimii? Shikamoo. Kwa hiyo mpaka nikwambie, mama yako anaendeleaje? I say, yani ingependeza sana kama ungeweza kuacha unafiki, sawa? Tangu lini wewe unauliza afya ya mamangu mimi? Au unataka tu kumwangamiza kabisa, si ndio? Kumbe unajua. Haya, nimekuja kwa jambo moja tu. Nataka urudi nyumbani ila sio na mama yako. Kwa hiyo wewe na Datina ndo ambaye mmepanga mimi niolewe, si ndio? Asa mimi nasema hivi, sipo tayari kabisa kuolewa. Na kwanza naanzaje kumwacha mamangu peke yake na nije kukaa na wewe ambao umesababisha mamangu mimi kuwa kwenye hali kama ile? Sitakuja kukusamehe mama. Elena baada ya kuongea maneno yale akaingia zake ndani ya geti la chuo, na baada ya kuingia Martina naye pale pale akapotea. Kwa Recho naye baada ya kuondoka asubuhi ile alifika kwenye kampuni yake, upekuzi wa kutafuta uthibitisho kuwa kampuni na nyumba ni miliki yake. Alianza kutafuta ushahidi bila mafanikio. Kuangalia pembeni anaikuta ile keki ambayo alikuwa amepewa na Flora kama happy birthday pamoja na viatu. Recho lile boksi la keki aliinua kwa hasira kweli kweli, huku akishika viatu na kutoka ofisini mwake moja kwa moja akapeleka ndani ya ofisi ya Flora na kuingia bila hata kugonga. Muda huo Flora yupo busy tu anajilemba ofisini humo. Ehe, kulikoni bosi Recho? Naona kabisa unaingia bila hata kugonga. Kama ningelikuwa sina nguo je? Kwani unaona aibu wewe? Mbona umemvulia aibu mpenzi wangu mimi tena bila hata aibu? Ah, mimi nimemvulia mpenzi wako kitu gani? Mbona unanikosea Recho? Kelele wewe. Tena usiendelee kujifanya tu kwamba hujui chochote kile. Laiti kama ungejua ambavyo unavyonitia hasira Flora. Hivi kwa nini nilikuamini kiasi hiki wewe? Nilikuamini sana, lakini kumbe wewe ni mnafiki tu kiasi hichi. Unawezaje kabisa kunifanyia hivi rafiki yako? Kukupenda kote kule na kukupa siri zangu mimi licha ya hivyo tu mpaka na kazi nikakupa tu mimi mwenyewe, lakini leo hii unanifanya nisikuamini tena Flora. Hivi wewe ndo wa kudate na shemeji yako mpaka mimba yake nayo unayo? Ni kwamba eti mahusiano yenu hayajaanza leo wala jana, si ndio? Unawezaje Flora? Unawezaje? Unaambiwa Recho hadi machozi yalikuwa yanamtoka. Ila nataka ujue tu kuwa Recho bado hajajua kama Flora anahusika na kutaka kufilisi mali zake. Yeye anajua tu kwamba wana mahusiano. Jamani, samehe rafiki yangu. Kweli nimekosea sana. Acha kujifanya kwamba unaniomba msamaha kinafiki wewe, wakati umeshanikosea sana tu. Unadhani mimi nakuangalia namna ulivyo ni mkatili sana wewe rafiki yangu? Hivi hujui kama mapenzi yanauma? Lakini ukafanya makusudi kabisa, sijui ni yako ilikuwa kwamba unikomoe. Hivi unajua kama Arnold sio mtu mzuri hata kidogo? Huwezi amini, anataka hadi kufilisi mali zangu mimi. Hii kampuni na nyumba yangu anataka kuvichukua yeye. Hujui kama Arnold ni mwanaume tapeli sana? Mimi ndo nishampenda tayari. Unasemaje? Yaani licha kuambia tabia yake bado tu unampenda? Tunaendana bwana. Na hakuna cha kuweza kunizuia mimi kumpenda. Nina mahusiano naye tu kwa muda mrefu sana. Na kabla hata hajakuambia kwamba anakupenda wewe, leo hii uniambie tu kwamba niachane naye, bado hujanishawishi kitu wewe. Sina cha kuongea. Ila nimekuletea keki yako hii hapa ambayo ulinipa jana kinafiki, Sina shida nayo. Ila nakwambia tu kwamba achana na yule jambazi. Labda nikwambie, usilolijua ni sawa na usiku wa kiza, Kwa Rachel alimwangalia Flora na kutoka. Ati niachane naye. Ungejua kama mimi ndo nahusika kwenye njama hii ya kuweza kufilisi mali, usingeamini kabisa. Arnold ni baba wa mtoto wangu mimi. Ila mbona Arnold hajaniambia kama Rachel ameshaujua ukweli? Anyway, acha nimtafute sasa hivi Arnold tuonane. Kule hospitali alipo mamake na Elena, naye akiwa amelala, ghafla anashtuka usingizini kama amepigwa na shoti hivi. Aliruka kitandani huku akitoa kamba zote alizokuwa amefungwa. Yaani siku hiyo kichake ilimpanda kisawasawa na kuanza kupiga makelele kwenye wodi hiyo. Muda huo Elena ndo yupo chuo tu na hajui kinachoendelea. Mamake na Elena alichomoka ndani ya chumba hiko akiwa anapiga kelele huku akiwa analia kweli kweli. Alitoka mbio kuelekea nje, ndipo taarifa zikamfikia Kendi kwa chumba nambari 12 kuna mgonjwa ametoka na anapiga kelele kweli kweli. Ikabidi wanaume waliokuwa wamefika hospitalini hapo waanze kumkimbiza tu ili kumkamata asiendelee kukimbia, na baada ya kufanikiwa kumkamata Kendi akiwa na sindano alimchoma ili kumpiga usingizi utakaomfanya atulie. Kweli mama huyo pale pale akanyamaza na kulala kabisa baada ya kuchoma sindano ile, na baada ya hapo akambeba na kumrudisha wodini na kumlaza. Lazima tumpigie mtoto wake, aliongea Dennis kumwambia Kendi. Hapana, kama tukifanya hivi lazima Elena atapatwa na wasiwasi. Ukiangalia kwamba sasa hivi yupo darasani na anaendelea na vipindi, ila ngoja tumpigie Lawrence. Kendi baada ya kufikiria hivyo aliamua kumpigia Lawrence, na Lawrence akampa taarifa kuwa yupo njiani na atafika hapo baada ya muda mfupi. Tukirudi kule kwa Dora, naye akiwa ndo anafika bafuni, Lamek akiwa anajiandaa kwa ajili ya kutoka, kulikuwa kuna kiboksi fulani hivi Lamek alikuwa amekishika. Ni nini hiyo mpenzi? Dora aliona ulize. Ni zawadi yako mpenzi. Haya, nipatie mkono wako. Dora bila kuuliza sana akanyosha mkono wake na Lamek akafungua kiboksi hicho. Ndani kulikuwa na pete pamoja na mkufu mzuri. Wow, ni pete na mkufu. Umeninunulia tena mpenzi? Ndiyo, ni kwa sababu tunakupenda sana. Ni ishara kuwa nakupenda sana Dora. Tafadhali naomba sana unitunzie zawadi zangu hizi kwenye mwili wako Na nisingependa kuona kwamba vinapotea tena. Usijali mpenzi, na kweli kwamba sitaki kupoteza tena na wala kuvivua tu kutoka katika mwili wangu. Dora akamkumbatia Lamek japo ndo kinafiki tena. Tafanyaje sasa? Haya, mimi acha nitoke na nitarudi baadaye maana naenda kuonana na mgeni kazini. Lamek bwana kaondoka zake. Dora akaviangalia vile vitu alivyopewa na Lamek. Yaani huyu mwanaume kaenda kununua vitu vya gharama namna hii. Vinavyonitamanisha, natamani tu hata kuviuza jamani. Huyo ndo Dora kwa kweli. Lamek akiwa njiani anaelekea kazini, simu yake ilianza kuita. Lamek akapokea. Yes, Elisha, hello. Habari Lamek? Safi tu, niambie. Da, kwa kweli nimepata dharura ya ghafla ambayo itanifanya nisionane na wewe leo, ila nimeongea na mdogo wangu Eliza, nadhani kwamba yeye atakuja badala yangu mimi na mtaendelea tu na hicho kikao. Samahani sana lakini haina shida, ili mradi tu kwamba mpango wa biashara yetu ukae sawa. Basi baada ya kuelewana na Lamek akawa anaendelea na safari yake, na kule kwa Lawrence naye alifika hospitali hapo, na baada ya kupigiwa simu na Kendi. Alikuwa anapiga kelele sana huko akiwa anakimbia. Zile kamba ambazo tulikuwa tumemfunga yani alizitoa zote. Hapa ndo tumemchoma sindano ya usingizi tu ndo afadhali kalala, lakini ilikuwa ni patashika sana. Kweli nahuzunisha sana. Najiuliza sana nini hasa tatizo. Mimi naona kabisa mama yake apelekwe tu kwenye maombi. Kwenye maombi kivipi? Hili tatizo sio la kawaida. Mama yake kuna kitu ambacho amefanyiwa na ndio maana yupo kwenye hali kama hii. Maskini, najua kwamba hata wakati tukiwa tunamtibu nilimwambia Elena kwamba mama yake amegundulika kwamba hana chochote kile. Sasa huu uchizi umemtokeaje yani? Kumbe tatizo ndo hili. Lazima afanyiwe maombi kidogo. Basi baada ya maongezi yale Lawrence aliondoka, aliaga na kuondoka tu na jambo hili atalifuatilia. Baada ya Lawrence kuondoka na yupo kwenye barabara ya rami anaendesha gari, ghafla mbele akaona giza na giza hilo likamfanya asione mbele. Kioo chote kikawa kiko cheusi. Ikawa ni patashika sana na kazana kukunja tu kona huku na huku akijaribu kupishana na magari. Hata gari zenyewe mbele imekuwa ni shida sana. Ilibidi tu atafute breki ilipo na kusimamisha gari, maana alikuwa anahisi hovyo kabisa na kizunguzungu cha ghafla. Katika kujitahidi kuepukana na kupata ajali, gari likaenda kwa kasi kweli kweli na kutoka nje ya barabara moja kwa moja mpaka kwenye mti. Lawrence alienda kugonga kichwa chake kwenye usukani wa gari. Aliumia kidogo ila hakupoteza fahamu. Hata mkono wake pia uliumia kidogo. Ghafla nasikia sauti ya mtu akicheka sana. Japo Lawrence hakuona sura ila alitambua sauti ile ni ya nani. Wewe kijana una kiherehere sana. Jana unajifanya kwamba ni mjanja sana, si ndio? Umeenda kutoa ushauri gani kuhusu mama yake na Elena kwamba kaombewe? Ni nani aliyekuambia ushauri wa kijinga namna hiyo? Sasa huu ni mwanzo tu. Siku nyingine Na kuangamiza kabisa. Inaonekana kabisa kwamba wewe na mama yako hamsikii sana nyie. Ila nitawaonesha tu mimi ni nani. Baada ya muda sauti ikatokomea kabisa. Muda huo Lawrence alikuwa yupo tu anaugulia maumivu makali sana. Maana alikuwa ashapigiza kichwa chake baada ya gari ile kujibamiza kwenye mti. Hata ile hali ya yeye kuona kiza na wenge ilipotea kabisa na akaanza kuona vizuri. Lawrence kuangalia nje ya kioo akaona umati wa raia ukiwa umemzunguka gari lake tu baada ya ajali kumtokea. Lawrence akafungua mlango na kushuka huku damu zikiwa zinamtoka kwenye ubavu wa kichwa chake na huku akiwa ameshikilia mkono wake wa kulia kwa maumivu sana. Pole sana kijana, vipi umeumia sana, tukupeleke hospitali? Walikuwa ni baadhi ya raia wakiwa wanamuuliza Lawrence. Kwa kuwa Lawrence alikuwa hajisikii vizuri, alikubali wampeleke hospitali. Baba huyo ambaye alikuwa ni raia msamaria mwema tu alimpakia kwenye usafiri wake na kumwaisha hospitali kwa ajili ya matibabu. Hatimaye masaa yakazidi kwenda na Lameck akiwa yuko ofisini kwake, msaidizi wa kampuni yake akapokea taarifa kuwa kuna mgeni ameshafika ambaye alikuwa ni Eliza. Mruhusu apite. Baada ya Eliza kuruhusiwa aliingia. Karibu sana dada. Ah, asante sana. Sasa hapa nilikuwa najiandaa kwenda hotelini kupata chakula. Vipi, unaweza kabisa kuongozana na mimi huko na kikao tutakiongelea huko huko? Haina shida. Basi Lameck na Eliza bwana wakatoka na kwenda ndani ya gari na safari ya kuelekea hotelini kaanza. Kwa Lawrence baada ya kupata matibabu alimshukuru yule baba ambaye alikuwa amempeleka hospitali. Usijali kijana, kwa kuwa sasa hivi unaendelea vizuri ni jambo la kumshukuru Mungu. Sina cha kukulipa mzee, ila nashukuru sana, nitafika tu mwenyewe tu nyumbani. Basi Lawrence baada ya kuaga aliondoka zake. Kwa Lameck na Eliza nao ndo walikuwa wanafika ndani ya hoteli hiyo ya babake Lameck. Wakafika kwenye meza ya chakula na kukaa kwenye viti. Okay, naomba niletee wali samaki na kuhusu vinywaji basi niletee juisi ya matunda. Akaongea Lameck kumwambia mhudumu. Haya dada, na wewe embo agiza chakula chako. Mimi naomba kama kuna chips kavu tu basi nipe. Usiweke mayai na juisi ya matunda tu itatosha. Basi mhudumu huyo akaondoka. Okay, tutakula kwanza na ndipo tuongee kuhusu biashara au tule huku tukiwa tunaongea. Itapendeza kama tutaongea huku tukiwa tunakula kwa sababu sihitaji kukaa sana, maana nataka nikaonane rafiki yangu Elena huko hospitali. Oh, okay sawa. Kwenye kampuni yenu bwana huaga mnajihusisha na biashara gani hasa? Biashara zetu ni tofauti tofauti, pia tunauza kwa jumla na rejareja. Pia isitoshe kwamba bidhaa zetu huaga zinasafirishwa kutoka hapa kwenda mataifa mbalimbali, hata ndani ya Tanzania yetu pia. Mikoa mbalimbali na bidhaa zetu zinakuwepo pia. Okay. Unajua niliangalia kwenye mitandao ya kijamii na kukuta kwamba kaka yako ametangaza bidhaa ambazo nikazipenda sana na nikaona kwamba ni vizuri kama tutaweza kushirikiana kwa pamoja katika uendeshaji wa biashara zetu. Ikiwa nimeshaweka makubaliano na kaka yangu, mimi sina pingamizi juu ya hili, na kwa sababu mimi bado mwanafunzi wa chuo sijawa na experience zaidi ya kampuni yetu, japo nayajua machache ambayo kaka yangu mimi amenifundisha. Okay, nashukuru kufahamu hilo. Na naamini kwamba kwenye biashara zetu basi zitaenda tu ipasavyo tu kama tulivyotarajia. Yule mhudumu wa hoteli bwana alifika na vyakula na kuweka mezani pale na kila mtu akawa yuko busy kupata chakula. Sasa basi, ndani ya hoteli hiyo kuna taksi ikaonekanika kufika ndani ya hiyo hoteli na akashuka mwanadada fulani hivi, si mwingine bali ni Dora. Yaani nilivyokuwa na hamu ya chakula cha hotelini, acha leo nikajisonsomolee tu, maana kama kula nitakula tu bure, kunywa nitakunywa bure, kwa sababu mimi ni mmoja wa familia hiyo hoteli. Mrs. Lameck aka Feki, yani nazuga tu kumpenda. Dora moja kwa moja kaelekea mapokezi. Habari dada, nimekuja hapa kama mpenzi wa Lameck. Nimekuja hapa kupata chakula cha mchana, hivyo natumai kabisa kwamba hamtanilipisha chochote kile. Sawa dada, karibu, ila mbona Lameck naye yupo tu kwenye hiyo hoteli? Unasema Lameck yupo? Dora haraka sana kafungua pochi yake na kutoa pete na mkufu wa shingoni, kumbe hata hakuvaa. Na baada ya kusikia Lameck yupo ndo anatafuta vilipo. Ila hakuja peke yake, yupo na mgeni fulani hivi kaja naye. Eti wa kike au wa kiume? Dora unaambiwa kwamba akili kavurugika kabisa kusikia tu kwamba Lameck hakuja peke yake. Hakutaka kujua kama ni wa kike au wa kiume, na haraka haraka akakimbilia sehemu ya jengo la watu wanapopata huduma ya chakula. Kweli kuangalia kwa mbali na muona Lameck yupo na Eliza wakiwa wanapata chakula. Mungu wangu, nani yule? Dora haraka sana akakimbilia pale na kusimama. Hakutaka hata kuuliza, yeye ni kuchukua tu zile glasi za juisi mbili na kumwagia glasi ya kwanza Lameck kwenye shati lake na glasi ya pili kamwagia Eliza kwenye nguo yake tu, kwa akiwa anamsindikiza Eliza na kibao cha shavuni. Dora, jina langu. Hapa ndo kazini. Ungeniuliza basi kwanza, huyu hapa ni mfanyabiashara mwenzangu. Eti mfanyabiashara mwenzangu, mwehu wewe. Unawezaje Lameck?
Na hii si ni pete yangu mimi? Hii pete aliyovaa huyu mwehu si ni ya kwangu mimi? Kaipata wapi? Ala, kwa hiyo hivi vimikufu vyako na pete ambavyo unanichora tu hapa na kunichora tu, si ndio? Huyu ni mfanyabiashara mwenzangu, unavyofikiri wewe sio kabisa wewe. Kumbe sasa ngoja. Dora akachukua ile glasi ya udongo na kumtwanga nayo Eliza kichwani huku ikampasukia nayo. Unaambiwa kwamba watu waliokuwa pale wakabaki tu na kelele yani. Jamani, kaua, kaua. Rameki hakuamini kama Dola angefanya upuuzi kama ule. Muda huo Eliza alikuwa amelegea tu na kupoteza fahamu, maana sio kwa kupigwa vile na glasi. Damu zikaanza kumtoka huku umati wa watu ukiwa umejaa pale. Umenipa kesi Dora. Umefanya ujinga gani wewe? Kwa nini unakuwa na hasira tu za namna hiyo wewe? Sijawahi kukuchiti hata siku moja Lameki. Lakini wewe ndio umenifanyia hivi. Unanifanyia nini sasa? Nasema hivi, mimi sitaki tena. Dora akaondoka zake baada ya kuona uhalifu aliokuwa ameufanya sio kabisa. Kwa Lamek kuangalia Dora ndo huyo anaondoka. Upande mwingine Eliza yupo chini, damu zinamtoka. Lamek alisogea pale alipo Eliza na kumuinua huku akimbeba kuelekea ndani ya gari lake na safari ya kwenda hospitali kaanza. Akiwa njiani Lamek, Karokendi, naomba andaa kabisa huduma ya kwanza haraka sana. Kuna mgonjwa na kuja naye sasa hivi hapa na kuna mfanyabiashara mwenzangu hivi amepigwa na Dora. Dora kanikuta naye tu akizani kwamba niko na mchiti. Naomba tu andaa wodi haraka sana, nafika sasa hivi. Kakake akijua hili itakuwa ni shida tu kama atakubali. Da, aise Dora, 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 aise sijui umefanya nini Dora. Ah. Safari ya Lamek hatimaye ilimfikisha hospitalini hapo, na muda huo Elena akiwa anatoka tu kwenye wodi ya mama yake, kuangalia kwa mbali anaona sura ya Eliza kule nje akiwa anashushwa kwenye gari na kuwekwa kwenye machela kwa ajili ya kupelekwa kwenye matibabu. Mungu wangu, si Eliza yule? Aliongea Elena kukimbilia ile machela. Jamani, nini kimemkuta rafiki yangu Eliza? Madokta wakiwa bize kumwaisha Eliza wodini kwa ajili ya matibabu, Rameki ikabidi abaki kuongea na Elena. Ni ajali tu ya bahati mbaya ameipata na nilikuwa naye tu huko hotelini. Sasa kwa bahati mbaya kitu kikamwangukia tu na kusababisha kuumia. Damu ndo zinamtoka namna ile. Jamani rafiki yangu, tafadhali mbona naomba kwamba habari hii asiambiwe kabisa Elisha, atakasirika sana. Kwani wewe na kaka yake mnajuana vipi? Tumejuana kibiashara tu. Wakiendelea kuongea tu akafika Kendi na Lamek ikabidi amfuate. Na Dada endeleaje kwa sasa hivi? Ameumia sana Eliza, maskini binti wa watu, namna alivyoumia. Elena akabaki tu akiwa anajiuliza Eliza ameumiaje kiasi kile, japo Lamek hakutaka watu watambue kilicho kimetokea. Kule kwa Dola naye baada ya kuondoka hotelini pale alifika nyumbani na moja kwa moja hadi chumbani, akafungua kabati na kuanza kutoa nguo moja baada ya nyingine akaziweka ndani ya begi lake. Siwezi kuendelea kubaki hapa, naondoka zangu mimi. Dora baada ya kupanga nguo zake zote alianza kuondoka. Kule kwa Lamek naye akiwa yuko wodini kwa Eliza, muda huo Kenda alikuwa yupo. Acha nimfuate Dora, lazima tu nikamueleweshe kuwa alivyodhani kwamba sio kabisa, bado nampenda sana Dola mimi. Siwezi kuruhusu Dola ndio kukutawala. Kaka, nilishakwambia kwamba yule mwanamke sio stahili kabisa kwenye maisha yako. Kajifanya kuonesha tu wivu wa kijinga, lakini mimi ndo najua kabisa kwamba Dola anaigiza kwamba nakupenda. Sidhani Kendi, Dola ameonesha kuchukia baada ya kunikuta na huyu dada, lazima tu nikaongee naye. Kaka, hebu kuwa muelewa basi. Dola hakutaki na alikuwa anakuigizia tu. Mimi naona kabisa kwamba huyu Eliza ndo stahiki kwako. Nimempenda sana, ndo wife yangu mimi. Kendi, unaongea maneno gani kwangu wewe? Naomba usiniambie tena haya, na huyu na kaka yake ni kama tu wafanyabiashara wenzangu mimi na sio kitu kingine. Nitakuja baadaye kuja kujua hali yake na akiamka tu niambie, nipe taarifa. Lamek Bagana akafungua mlango na kutoka wodini humo huku akiwa akichukua simu yake na kuanza kumpigia Dora. Simu iliita bila kupokelewa. Lamek alizidi tu kupiga simu na mwisho wa siku simu ya Dora ikawa haipatikani kabisa. Lamek akaona kwamba achukue simu yake na kumpigia Dickson, mpenzi wa Kendi. Nilimuona kwa dirishani hapa akiwa anatoka akiwa na begi lake na akaondoka zake. Da, ndo uamuzi ambao aliochukua huu. Lamek alikata simu na kuegemea kwenye gari lake akiwaza namna baada ya Dora kuamua kuondoka. Kule kwa Dora bwana, baada ya kuondoka nyumbani pale alielekea tu kwenye nyumba fulani hivi. Halo, nipo hapa kwako, naomba tu nifungulie geti niingie. Baada ya muda kweli alitoka mtu na kufungua geti na hakuwa mwingine bali alikuwa ni Dennis. Wow, karibu sana mrembo. Sijategemea kama ungeliweza kuja ukiwa na begi. Vipi mume wako amekuacha? Dola bila kusema kitu aliingia ndani ya geti huku Dennis akiwa anamsaidia lile begi na kuingia nalo ndani. Vipi? Ulimaliza siku zako? Si unajua kabisa kwamba ni muda sijawa na wewe. Usiniambie upuuzi. Najisikia vibaya, nataka nikalale kidogo. Kwanza niambie umemaliza siku zako? Kwani wewe unatakaje kama nikikwambia kama nimemaliza?
Ah, wewe sio mtoto Dola. Unajua kabisa kwa nini nilikuwa nimekuuliza hivi. Hebu kwanza, kwa nini umeondoka kwako? Sijaolewa na sina mume. Ah, siamini. Ni kweli kabisa sijaolewa? Ndio, nilikudanganya tu, ila mimi nataka tu kukaa hapa kwa muda. Yaani wewe karibu sana. Sio unajua Dennis na ukaribisha tu muda wote ule mimi. Kwanza nishapata mtu wa kuweza kunihudumia, maana nilikuwa naishi kibachela tu zaidi. Tuachane na hapo, kule kwa Elena naye alitoka wodi katika wodi ya mamake na moja kwa moja akaelekea wodi ya Eliza alipokuwa amelazwa. Muda huo Kendi alikuwa ameshatoka na hata Lameck hayupo. Pole sana rafiki yangu. Sijui kilichotokea, ila muda mfupi si ulikuwa ni mzima kabisa ukalianga kuwa unaenda kuonana na mtu, sasa hivi ndo umefumbua macho na hata hayapepesu yani. Amka basi rafiki yangu eh. Yalikuwa ni maneno ya Elena akionesha mapenzi yake kwa rafiki yake Eliza. Basi baada ya muda kweli Eliza akaonesha kufumbua macho yake na kuamka. Elena alitabasamu kuona Eliza ameamka. Unajisikiaje sasa hivi rafiki yangu? Kichwa kinaniuma sana Elena. Yaani kama ni kizito na kama vile kinataka kubasti hivi. Pole sana. Umewekewa bandage kichwani ndo maana unaona kwamba ni kizito. Yule dada ameniumiza sana. Sijui kwa nini ananifikiria vile mimi. Unamaanisha nini? Yule kaka ambaye alikuja mwanamke akadhani kwamba eti mume wake anamchiti. Hatua aliyoichukua ilikuwa ni kwamba alichukua glasi ya juisi na kulipiga nayo mimi kichwani. He, huyo dada jamani. Anaitwa Dora. Maana nilisikia tu Lameki akanamuita kwa jina lile. Umesema Dora? Hili jina sio geni masikioni mwangu. Elena akaendelea kuongea na Eliza kule kwa Lecho, naye baada ya kuondoka kazini kwake alirudi nyumbani kwake, na muda huo Arnold alikuwa yupo nyumbani. Recho alipita kama vile hamuoni. Wewe mwanamke ndo hujui kusalimia, si ndio? Arnold alimfuata Recho hadi pale alipokuwa amesimama akihitaji kumkumbatia. Kabla hajamkumbatia Recho alimsukuma huku akiwa anamsindikiza kwa kibao kabisa yani. Siku nyingine usijaribu kabisa kunisogelea mwanaume. Tena koma kabisa. Da. Huenda nakupenda sasa. Alafu unanionaje mimi wewe? Au kwa sababu mtoto wa kike na wewe una misuli ndo imekaza ndo yaani na kuhesabia siku zako za wewe kukaa humu na kwambia. Ushapata uthibitisho? Utapatikana tu. Recho alisonya na kuingia zake chumbani kwake na kule kwa Lawrence naye akiwa kwa mama yake. Mbona leo umekuja na bandage, umefanya nini? Usijali mama, nimeumia kidogo tu. Lawrence hakutaka hata kumueleza mama yake kile ambacho kilikuwa kimetokea leo akiwa yuko njiani kwenye gari. Hatimaye masaa yakazidi kwenda na kule hospitali Eliza simu yake ilianza kuita sana na kakake ndo alikuwa anampigia. Kaka, nimwambie vipi kuhusu hali yangu? Mwambie tu kawaida ila usimpe wasiwasi wote ule. Halo kaka, vipi kikao kimeendaje? Maana napiga simu ya Lameck lakini hata hapokei. Kikao kimeenda salama kabisa, mimi niko hospitali. Najua si utakuwa umeenda tu kumuona mama yake na Elena. Ndio, ila ni mimi ndo naumwa. Unaumwa nini tena mdogo wangu? Wakati ulikuwa ni mzima kabisa. Usijali, imetokea tu bahati mbaya hivi. Bahati mbaya kivipi? Hebu niambie Lameck anieleze imekuwaje. Kaka, yani hataki mchezo kabisa kwenye afya ya mdogo wake. Kwa Lameck muda wote anafika nyumbani baada ya kutoka hospitali akiwa kwenye saa 1 za usiku hivi. Kufika chumbani kweli hakuti hata kitu cha dola, maana amekomba vyote. Kwenda kufungua kabati hamna hata nguo moja. Kuangalia mezani anaona vile vitu alivyokuwa amemvisha Dora ni ile pete na mkufu wa shingoni. Dora ameamua kuviacha pale mezani ili akija mwenyewe achukue vitu vyake. Siamini kabisa kama kwa kosa lile pasi litakufanya wewe kuweza kuondoka. Hujasubiri nikueleze ilikuwaje? Da, pale pale simu yake inaita tena na alikuwa ni Elisha. Lameki hakutaka kusita na alipokea. Halo. Nasikia Eliza anaumwa. Wewe unajua tatizo ni nini? Ah, ni bahati mbaya tu Elisha. Naomba tu nisamehe mimi, ni kwamba mpenzi wangu alinikuta na mdogo wako tukiwa tupo kwenye kikao cha biashara. Yeye akafikiri vingine, akachukua glasi na kumpiga nayo mdogo wako kichwani. Naomba kabisa samahani kabisa, maana mimi ndio chanzo cha hilo swala. Sawa, nimekuelewa. Nashukuru sana Elisha. Na pia natumai kwamba mpango wa biashara zetu utaendelea kama kawaida. Ndio utaendelea. Ila kwa sasa hivi vikao mimi ndo nitakaye kuwa nakuja kuonana na wewe na sio mdogo wangu. Kwa sababu namuingiza kwenye matatizo tu kwa sababu ya ubizi wangu mwenyewe. Haya, siku njema na nimeshalipotezea ile. Basi baada ya maongezi yale Lameck alikata simu kwa kibaki ni mnyonge kweli kweli. Naona kama nilishapoteza kila kitu maishani mwangu. Dora ameshachukua uamuzi wa kunikimbia. Lameck akachukua pete ile na mkufu na kuvirudisha ndani ya ile boksi na kuweka ndani ya drawer, na baada ya hapo alikitafuta kitanda kilipo na kulala zake hivyo hivyo akiwa na nguo zake za kazini pamoja na viatu miguuni. Kwa Elena naye aliondoka kurudi nyumbani kwa kina Lawrence. Eliza naye alikuja na kuchukuliwa na kaka yake na kwenda naye nyumbani.
Helena kufika tu nyumbani na Lawrence alikuwa anaaga kwa ajili ya kurudi hotelini. Vipi Lawrence, mbona upo na hiyo bandage kichwani? Ah, usijali, kawaida tu. Utaniambiaje kawaida na naona kabisa kwamba bandage kichwani, umeumia na nini? Nilipata ajali nikiwa niko ndani ya gari. Nikiwa nakuja kumuona mama. Mungu wangu, kwa nini sasa usiendeshe taratibu na wewe? Alikuwa kosa langu, nilikuwa natembea vizuri tu, ghafla nikaanza kuona maruerue tu mbele, mara nione kioo kikiwa cheusi kabisa. Yaani hadi mbele nilikuwa sioni. Sioni magari niliyokuwa napaswa kupishana nayo na kichwa kikawa kimeanza kuniuma ghafla sana. Kwa maelezo yako hayo, nimeshamjua mhusika. Tayari nilishamwambia kabisa kuwa asiandame maisha yako wewe na mama yako. Sasa kule hospitali alipo mama yake Elena, dawa ya usingizi aliyokuwa amechomwa ndipo ilipokuwa inamuishia. Sasa hivi baada ya kuisha nguvu, mama Elena baada ya kufumbua macho yake alionyesha kushangaa sana kile chumba. Ni kama alikuwa haelewi humo amefikaje. Kulikuwa na kengele pembeni ambacho kama mgeni anahitaji kitu basi alikuwa anaita madokta kupitia kengele hiyo. Baada ya kupiga tu kengele, haikupita muda mlango ukafunguliwa, akaingia Dr. Kendi. Kwanza Kendi anashangaa mpaka mama yake na Elena amepata akili ya kuweza kugonga kengele akihitaji msaada. Wewe ndo dokta? Aliuliza mama Elena, ila kwa Kendi akabaki tu anamshangaa mama yake na Elena akiwa anaongea. Ndio, naitwa Dr. Kendi. Okay, nimefikaje hapa mimi? Mbona hata sielewi ni nini ambacho kimenikuta? Siamini kama umepona mama Elena. Unamaanisha nini? Wewe ulikuwa ni mgonjwa wa akili. Yaani ulikuwa ni chizi kabisa, ila nashangaa kukuona ukiwa ni mzima na unaongea vizuri kabisa. Unaweza kunieleza imekuwaje hadi mimi nikao kwenye hali kama hii na kufika hapa, na nani ambaye amenileta? Ni binti yako wa kike. Je, ndo ambaye amekuleta hapa? Binti yangu? Binti yangu yupi? Mbona mimi sina mtoto? Huna mtoto? Unaye mtoto anaitwa Elena. Elena, na binti huyo yuko wapi kwa sasa hivi? Ameondoka, ila atakuja kesho asubuhi kuja kujua hali yako. Ila umepona kimiujiza hivyo? Umeponaje? Ni swali ambalo Kendi kabaki anajiuliza bila kupata jibu lolote lile. Kwa mama Elena tayari alikuwa ameshapona na huenda ile midawa ambayo alikuwa anapewa na Martina imeisha nguvu zake. Ni muda sana, maana tangu Elena mdogo mama huyo alikuwa yupo kwenye ugonjwa wa kurukwa na akili, lakini leo amepona. Basi ungepumzika mama, na kesho utamwona binti yako. Kwanza nataka kujua familia yangu iko wapi. Wazazi wangu, kaka yangu na hata mume wangu yuko wapi? Nataka kuiona familia yangu mimi. Kwa kweli siwezi kujua, ila ungepumzika tu kwa sasa. Asubuhi binti yako atakapofika, hapo ndipo atakapoweza kueleza. Kendi baada ya kumsihi sana mama Elena, kweli mama Elena alikubali na Kendi aliaga na kuondoka. Bado alibaki na maswali mengi kuhusu uhalisia wa maisha ya mama Elena. Hatimaye Kendi alifika nyumbani kwao. Siku hiyo baba yake alikuwa yuko nyumbani na muda huo ilikuwa ni saa 2 za usiku. Shikamoo baba. Marhaba, kaka yako najaribu kumuita chumbani kwake lakini naona kabisa yupo kimya. Hebu nenda ukamuone kwanza. Kendi baada ya kuambiwa vile akaelekea chumbani kwa kaka yake. Jamani, ndo umelala na suti zako tu za kazini, viatu miguuni kakangu. Ni wewe na wewe jamani? Kendi alianza kuvua viatu vya kaka yake na kuweka pembeni, akaanza kumwamsha ili abadili zile nguo. Ghafla naona Lameck wa moto kweli kweli na alikuwa anatoka jasho jingi sana. He, mbona kama kachemka sana kaka? Unaoma nini? Hamna, nipo sawa. Mimi sinaona kabisa hali yako ilivyo. Unawaza mambo gani mpaka yanakubadilisha hali yako wewe? Kendi alienda kwenye drawer na kutoa Panado, akachukua chupa ya maji. Hebu meza kwanza hii dawa. Basi Lameki aliinuka na kumeza dawa. Kendi, huenda unachoongea kipo sahihi. Kwa Dora naigiza tu kunipenda kwa sababu nimethibitisha vingi sana. Yaani Dora ameshindwa kabisa kusubiri nije nimueleze ilikuwaje tu, amechukua kila kitu na kuondoka. Huko alipoenda ni wapi kwanza? Kaka, ni mara nyingi nakuambia lakini wewe waga hutaki kabisa kuniamini. Hivi mimi mdogo wako naanzaje kabisa kukuangamiza wewe? Unahisi kwamba mimi simpendi Dora? Lakini mimi nimeshashuhudia kabisa maigizo yake yote na kuna rekodi nataka nikuoneshe hapa. Kendi akatafuta ile rekodi na kumpa Lameki aweze kuisikiliza. Bwana ndio. Basi Lameki atachukua maamuzi gani mara baada ya kujua kwamba muda wote huo Dora alikuwa anamchora tu na kwamba alikuwa mpendi? Lakini Elena atajisikiaje mara baada ya kuona mama yake amepona kule hospitali atakapokuja kwa kumuona? Vipi mpango wa Elisha kutaka kuwa na Helena wakati tunajua kabisa kwamba Helena kafa kaoza kwa Lawrence, lakini Elisha bado amempa muda wa kuweza kufikiria kuwa naye ama vipi? Mambo yatakuwaje upande wa Recho baada ya kuweza kumthibitishia yani Arnold? Bila shaka itakuwa ni kupitia kwa Teddy, maana mkombozi pekee kwa Recho aliyebakia ni Teddy peke yake. Mambo yatakuwaje? Tukutane katika sehemu ya pili, msimu wa pili wa simulizi na imani yatakwisha kujua nini kiliendelea. Mimi director wewe ni Dafeti, ndo mtunzi wa simulizi. Tukutane katika sehemu ijayo kuendelea na burudani nzuri kweli kweli, na imani siku moja haya yote Tunayasikia humu ndani yatakwisha na maisha yatakuwa safi kabisa bini sawia. Tukutane sehemu ijayo.